Dada anacheza vizuri. Jamani. Kacheza vizuri kweli. Bando lenyewe limekata jamani.
Kama.
Karibu baby.
Wewe umetumia muda mrefu sana.
Ah, baby umekuja.
Mbona mpaka nimechoka? Eh?
Yaani kwanza hapa nilikuwa nawaza unakuja saa ngapi?
Usiniambie.
Njoo tukae kwanza nikwambie mume wangu.
Kumekucha.
Yaani nikwambie vipi kwanza?
Eh.
Nimekaa.
Mama acha.
Wewe usiniambie gonga.
Lakini nina hasira.
Kwanza sijasema shida zangu.
Eh.
Nikwambie pole na kazi. Yaani vipi? Bando lilikuwa limeisha. Sasa mbona mume wangu arudi jamani, bibi wangu. Alafu nywele zimefumuka, zimechoka.
Bando lilikuwa limekwisha.
Ndio.
Na nywele zimefumuka. Unataka hela.
Kumbe unanielewa.
Unataka hela. Ukasuke.
Wewe, niambie sasa.
Kazi mke wangu.
Niambie sasa.
Unataka hela. Unajua umenichanganya.
Wewe ndio umekuja na una pressure. Sasa ndio nataka uniambie kwa nini upandishe hivyo pressure?
Ila wanaume ukazi.
Ndio nataka hiyo shida hiyo. Wewe usiniambie.
Ina maana mke wangu katika kukaa umekaa ndio ile kukaa kwako mawazo tu kwamba ni hela.
Ndio maana nikwambia pole na kazi. Sasa ndio uniambie wewe ndio umekuja na bibi yako.
Haya tuache haya.
Haya, sawa.
Mama nimekuja na BP. Tumegombana.
Utakuta umepata mahela wewe.
Tumegombana.
Umegombana na nani tena?
Hela wapi? Manyani. Tumegombana.
Na nani?
Unajua ni tatizo? Walikuwa wanataka wahamishe barabara.
Yaani
Sasa barabara wanahamishaje wakati na mimi mwaka huu nina process ninunue gari?
yaani hapo ni gari.
Hey!
Usiniambie gari.
Lazima ninunue gari mwanamke.
We tutanunua tu.
Mwaka huu mwanamke lazima tununue gari.
Tunatoboa. We usiniambie. We, niambie sasa hapo.
Unajua mke wangu na plani moja ambayo tukikaa kabisa kwa mtaa huu tukisema kwamba nipige plani ambayo nimeiwaza hii, tunanunua gari.
We.
Tunatoboa.
Kweli.
Haki Mungu wallahi.
Aya, nipe hiyo plani.
Unajua mimi nilichokuwa nakiwaza mke wangu. Ile nyumba tuliojenga pale chini, ile mpya ile.
Tuje tuweke geti vizuri.
Geti tena.
Basi sasa niambie hiyo plani.
Manyani tatizo, geti tena.
Sasa mimi hata uniambie, haya niambie shida.
Yaani unaanza tena geti mke wangu na wewe unaanza geti.
Yaani nikajua unasema geti.
Hivi nikuulize swali. Hivi kati ya nyumba na gari kipi cha muhimu unachotaka? Cha muhimu.
Nyumba
Manyani hapa.
bwana, mimi niambie pointi yako na wewe.
Sawa, mimi point yangu kwa dalili hizo nilizosema umeanza kunichanganya. Ila lakini hamna shida. Kwa sababu mimi ndio mwanaume, ndio kichwa cha familia. Mke wangu tununue gari.
Yaani ndio nipe hiyo plan.
Mke wangu tununue gari. Mnachokifikiria tuuze ule mji. Mke wangu tuuze mji ule tununue gari mke wangu. Wewe ni majani hapa hapa hapa.
Umekuja hivi kwanza leo hii unakufa mti, mimi nabakije? Nabakije?
Na?
Hujasikia au? Yaani hapo ndio utanichanganya mara yako. Yaani ufanye nini? Hebu kwanza nielekeze vizuri.
Hebu ngoja, umesema?
Siko tayari.
Ngoja, unajua mke wangu.
Yaani hivyo ndio nimesha, yaani siwezi na nakataa. Haki ya Mungu tena. Uze nini? Siwezi.
Ngoja, mke wangu labda nitakuwa sijakusikia.
Amna.
Masikio yangu au matege.
Utajua ujui. Yaani kwa hilo utajua ujui, ila nyumba yangu siko tayari. Wewe mimi nitakaa, yaani nitakaa nyumba za kupanga mpaka nichoke.
Umesema ngoja, hebu fanya hivi.
Yaani nyumba yangu naiona kabisa inaisha. Yaani sasa najua point gate linakuja. Alafu unaanza kuniambia sijui siko tayari.
Ngoja, umesema
Siko tayari. Yaani sitaki hiyo ajenda iendelee, siko tayari.
sasa wewe unachongangania nyumba tusiuze tununue gari kwa nini? Kwa nini tusiuze?
Tusiuze. Tafuta hela kama ulivyotafuta tukajenga, ndio utafuta hela.
Sasa wewe unachokiwaza. Sasa kwa nini siuze ile nyumba? Kwa nini?
Haya, unakufa.
Nakufa.
Wewe ukifa.
Hapa kazi.
Kwa hiyo
Ina maana kumbe kuzunguka kote kule ina maana unawaza maana yake mimi nikifa kwamba wewe utaishije? Kwa mimi nikifa wewe utaishije? Ila wanawake bwana.
Kwanza ushanitibua hapa.
Sasa ngoja kwanza. Kwa sasa kama utangulia wewe sasa.
Yaani wewe lazima utangulie.
Mimi kufa.
Aliyekudanganya kwamba wanawake wanatangulia duniani nani? Kwanza ushanitibua hapa.
Sijasikia. We mwanamke. We, koti na ngapi? Koti nafanyaje?
Kuhusu nini?
Sasa unaenda kusuka au?
Utajua ujui.
We mama, kwa kuhusu msosi chakula.
Toka hapa bana.
Ila wanawake bwana.
Yaani ni hasara sana. Eti auze uwanja, anunue gari. Gari lenyewe la kupanda na vimada wenzie kule. Alafu mimi nibaki nyumbani. Shi. Ila huyu, yaani huyu sijui nimfanyeje mimi nikirudi nyumbani. Ila nina hasira naye. Ila ngoja. Sasa nimemwomba hela kushikia alafu nilikuwa sina bando, sio nifanyeje? Acha tu nikajishushe nirudi tu. Maana hapa hata nikisema niwe na hasira ndio mume wangu.
What?